Mtazamaji wa MATIYA TV, hiki ni kisa cha kweli kutoka huko nchini Kenya ambacho kinamhusisha mwanadada afahamikaye kama Vennie Kakoti ambaye anadaiwa kushiriki tendo la ndoa na pepo kwa zaidi ya miaka 10. Fuatana na mimi kwa ajili ya kuweza kujua undani wa kisa hiki. Mimi ni Castos Busolo. Vennie Kakoti ni binti mzaliwa wa Kenya ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 31. Anasema maisha yake ya utotoni yalikuwa ya kawaida hadi pale alipokutana na mpenzi wake wa kwanza. Vennie anadai mara baada ya kumaliza masomo ya kidato cha 4 akiwa na umri wa miaka 18 alikutana na mwanaume ambaye walianza kupendana naye. Usiku wa kwanza alioridhia kufanya mapenzi naye, hapo hapo ndipo aliposhika mimba ya mtoto wake wa kwanza. Vennie anasema kuwa mwanaume mwenyewe alikuwa na ari na hamu ya kumuoa, kwani tayari alikuwa amempeleka nyumbani kwao akawaone wazazi. Kwa wakati huo alipokuwa na mimba, Vennie anakumbuka kuwa usiku mmoja aliingia kwenye ndoto ya kuwa amefanya mapenzi kwenye ndoto na mtu ambaye hakumuona. Alipoamka asubuhi alihisi kuwa alikuwa na mwanaume, lakini akamtafuta chumbani hakumuona. Ajabu iliyoje, alikuwa mwanaume wa ndotoni tu. Nikimnukuu hapa anasema, wajua, nilikuwa nimefanya mapenzi kwa mara ya kwanza na baba ya mtoto wangu, kwa hivyo nilielewa jinsi hali hiyo hufanyika, anasema. Kwa hivyo nilipoamka asubuhi, wakati pepo hilo liliponivamia na kushiriki mapenzi nami, nilifahamu bayana, ila sikujua la kufanya wala sikumwambia mtu yoyote. Wakati huo uhusiano wake na mwanaume aliyekuwa amempa mimba ulianza kudorora pindi tu alipoanza kushiriki mapenzi na lile pepo. Baada ya miezi miwili akiwa bado na ujauzito, uhusiano wake na mpenzi wake ulikuwa umeharibika kiasi cha kutoweza kunusurika. Vennie anasema kuwa kutokana na hali ya kuwa na urafiki wa ndani na pepo, haikuwa rahisi kwake kutangamana na wanaume. Kila mara ambapo alipokumbana na mtu ambaye alikuwa anaonyesha dalili za kumpenda au kumchumbia, uhusiano huo ulikuwa unaharibika na asijue sababu kuu ya hayo kufanyika. Katika pirikapirika hizo za mahusiano hayo ambayo sio kawaida na maumbile ya binadamu, Vennie anasema kuwa alianza tabia mpya ya kujichua. Mshiko huu wa kujichua ulikuwa mbaya sana, kwani anasema kuwa ulikuwa unamsukuma kila wakati. Nikimnukuu hapa anasema, nakumbuka siku zilizopita nilikuwa naharakisha kutoka kazini ili mradi niwahi kufika nyumbani kutokana na mshawasha wa kumaliza kiu kwa kujichua, Vennie alisema. Katika hali hii ya kujichua, Vennie anakiri kuwa alianza kuwa na tabia ambayo si ya kawaida, ambayo ilimpelekea yeye kuwatesa wapenzi wake aliokuwa akiwapata. Anasema aliwahadaa wengi kimapenzi hadi pale baadhi yao walipoanza kuingiliwa na uraibu huo huo wa kujichua. Vennie anakiri kuwa tabia hii ya kushiriki mapenzi na pepo na kujichua pia ilimfanya kuwa mnyonge, lakini pia akawa ni mtu wa kujitenga sana na watu. Alijihisi mchafu na asiyekubalika katika jamii. Vennie anasema kuwa alianza kufanya maombi ya kila siku huku akimshirikisha dada yake pamoja na wanawake wengine kama njia ya kujiokoa kutokana na kile alichokitaja kama mtego wa shetani. Kwa siku hizo anasema kuwa alikiri kwa maneno kuziasi njia za kukubali kufanya mapenzi na pepo pamoja na hali hii ya kujichua. Vennie Kakoti kwa sasa anadai anamshukuru Mwenyezi Mungu kwani amempigania. Anasema mpaka kufika muda huu hali hii haijajirudia tena. Hali kadhalika ameacha uraibu aliokuwa nao wa kujichua. Vennie anahusika sana kwa sasa na kuzungumzia wazi tabia hii ambayo anasema kuwa imo kwenye jamii, lakini haizungumziwi waziwazi kwani watu wanapuuza tu na wanahisi ni kama ndoto.
Lakini mtazamaji wa MATIYA TV utaungana na mimi kwamba jambo hili la kufanya mapenzi na pepo limekuwa likiwatesa watu wengi sana, hususan katika nchi hii ya Tanzania, lakini pia ikigusa katika nyanda za Afrika hata ulimwenguni kote, ambapo watu wamekuwa wakihangaika wakisumbuka kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta namna ambavyo wanaweza wakamaliza tatizo hili. Lakini ni ushauri wa dhati kutoka kwa mwanadada Vennie Kakoti kutoka huko nchini Kenya, ambaye naye alitabika kwa waganga kutafuta suluhisho la shida ambayo ilikuwa ikimsumbua hadi pale alipogundua kwamba Mungu ndio suluhisho pekee katika maisha kwake. Akaamua kufanya maombi, akaamua kumkabidhi Mungu kila kitu na hatimaye akafunguliwa. Achia maoni yako hapo chini. Mimi ni Castos Busolo. Je, wewe una mawazo gani juu ya mwanadada huyu Vennie Kakoti ambaye alishiriki mapenzi na pepo kwa zaidi ya miaka 10 huku akijikuta pia akitumbukia katika sakata zito la uraibu wa kujichua? Nini mawazo yako, maoni yako na mapendekezo yako? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.